Struggle to liberate Uganda also in Tanzania. Therefore, in Tanzania is more of his second home. So as you can see at Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, of course, the people are anxiously waiting to receive President Yoweri Museveni. We shall be giving you the details of who has traveled with him today on this official visit. Of course, among others, yes, we can see an aeroplane there in the background. Aeroplane in the background signs that President Yoweri Museveni has arrived at Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Airport, that is in Dar es Salaam. So the plane is anytime will be stopping, and we shall be knowing who has actually traveled with President Yoweri Museveni to Dar es Salaam. Yes, among others, President Yoweri Museveni will also be talking to the business community that is in Dar es Salaam, together with the host, that is President Mama Suluhu Hassan. So as the president arrives, we shall also be getting to know on the Tanzanian side who's actually going to be receiving the president at the airport. But Uganda's ambassador to Tanzania, His Excellency Kabonero, is actually already at the airport among those that are supposed to be receiving President Yoweri Museveni in Dar es Salaam, Tanzania. Yes, as you can see, the plane anytime it is actually stopping, and we shall be knowing who has traveled with the president. Ndugu mtazamaji wa UBC, leo Rais Yoweri Museveni anaanza ziara yake ya siku mbili Tanzania, na sasa hivi tunaona kwamba ndege yake ndo inatua pale katika uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na wakati wote atakuwa anatoka kwenye ndege na ndipo tutakapojua ni nani wameandamana na rais pale Tanzania. Na ikumbukwe kwamba Rais Yoweri Museveni si mgeni pale Tanzania, alisomea pale Dar es Salaam pia, na shughuli na harakati zake za ukombozi wa Uganda alianzia pale Tanzania. Kwa hivyo wakati wote pia tutajua ni kina nani kwa upande wa Tanzania wamefika pale uwanja wa ndege kumlaki au kumpokea Rais Yoweri Museveni wa Uganda. Haya ni mapokezi ya kiserikali ambapo tunaona kwamba kwa kweli lazima serikali ya Tanzania, ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iwasilishwe pale, na vile vile serikali ya Jamhuri ya Uganda pia nayo itawasilishwa, na pale Tanzania inawasilishwa na balozi Mheshimiwa Kabonero ambayo tayari ameshafika uwanja wa ndege. Kama ada ilivyo, atakapofika kweli nyimbo za taifa zitaimbwa, yani wimbo wa taifa wa Tanzania na vile vile wimbo wa taifa wa Uganda kama ada ilivyo, ndipo basi shughuli rasmi ndivyo zipate kuanza. Yeah, still tuned to UBC TV, and yes, that is Dar es Salaam. Yeah, at the Mwalimu Julius Kambarage Nyerere International Airport, where President Yoweri Museveni is actually just landing on his two-day state visit, and where he is actually expected to accomplish a number of things. Anytime the plane stops, we shall get to know who actually is on board with the president. And also on the Tanzanian side, we shall also get to know who is at the airport to receive the Fountain of Honor, His Excellency President Yoweri Museveni of Uganda. Yes, and this visit comes just 11 days to the sixth independence of the United Republic of Tanzania or Tanganyika. Yes, ziara hii inajia wakati zimesalia siku na moja kwa uhuru wa 60 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au Tanganyika. Yes, we can see dignitaries on the side of Tanzania heading to go and receive President Yoweri Museveni at Mwalimu Julius Kambarage Nyerere International Airport. So shortly we shall, yes, we can see Her Excellency Mama Suluhu Hassan herself being part of the delegation that is actually going to receive President Yoweri Museveni. Yes, we see Mama Suluhu Hassan being part, leading the delegation that is going to receive His Excellency President Yoweri Museveni at Mwalimu Julius Kambarage Nyerere International Airport. Yes, the door opens, as you can see, and shortly the president will be coming out, and we shall get to know who has accompanied the president on this official visit to Tanzania.
Waandamizi ambao wamefika hapa kumpokea Rais Museveni ambaye hivi sasa ndio anashuka katika ndege hiyo. Ni pamoja na rais mwenyewe akiongoza wenyeji, lakini vile vile yupo Balozi Liberata Mulamula ambaye ni waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Naam, tayari Rais Museveni yuko katika ardhi ya Tanzania akisalimiana na mwenyeji wake, na tutakuwa akitambulishwa wageni ambao wenyeji ambao wamekuja kumpokea hapa, maafisa waandamizi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kisha moja kwa moja atakwenda katika jukwaa maalumu kwa ajili ya kupokea ile heshima ya kijeshi kutoka katika Jeshi la Wananchi wa Ulinzi wa Tanzania, ambapo ni mizinga 21. Lakini vile vile shughuli nyingine ambayo ataifanya hapa ni pamoja na kukagua gwaride la heshima ambalo limeandaliwa hapa na vikosi vya Jeshi la Ulinzi. Naam, na sasa Rais Yoweri Museveni akiongozwa na mwenyeji wake sasa anatembea kuelekea lilipo jukwaa kuu ambapo atapokea salamu hiyo ya kijeshi, na baadaye atashuhudia ngoma na
Yes, President Yoweri Museveni has arrived at Mwalimu Julius Kambarage Nyerere International Airport, Dar es Salaam, and received by his host, Her Excellency Mama Suluhu Hassan. And the president is actually being led to the podium where he is going to receive a gun salute. Of course, that is part of the procedure. And thereafter, he will be inspecting a guard of honor. But still, at the airport, we can see there are also a number of activities that are also going to take place, including entertainment to the head of state that has just arrived.
Naam, mtazamaji wa TBC1, na sasa kiongozi wa kikosi hiki maalum kabisa sasa atamkaribisha.
Dear viewer of UBC TV, that is at Mwalimu Julius Kambarage Nyerere International Airport in Dar es Salaam, where President Yoweri Museveni has warmly been received by the host, President Mama Suluhu Hassan. Among others, President Yoweri Museveni will also be the chief guest at the Tanzania-Uganda Oil and Gas Symposium, where the theme is enhancing private sector participation in the oil and gas sector. That is one of the things that also President Yoweri Museveni will also be attending to in Dar es Salaam. Yeah, President Yoweri Museveni is now inspecting a guard of honor.
Naam, mtazamaji, zoezi la kukagua vikosi hivyo vilivyoandaliwa kwa ajili yake tayari.
Dear viewer of UBC TV, that has been the inspection of the Guard of Honor by President Yoweri Museveni, and goes back to where he's actually standing with the host President Mama Suluhu Hassan.
Naam, na hapo ndio mwisho wa gwaride rasmi ambalo limeandaliwa kwa ajili ya mapokezi ya Rais Yoweri Kaguta Museveni, Rais wa Jamhuri ya Uganda. Na sasa kiongozi wa kikosi hicho ambacho kilikuwa kitoa heshima hiyo.
Well, that is the end of the official reception, that is in terms of the Guard of Honor at the Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Airport, where President Yoweri Museveni is being received on his two-day state visit. But I had earlier mentioned that he has a number of issues to really attend to as and when he is in Tanzania. Yeah, we see that he will also be visiting the construction of a modern railway, that is the SGR in Dar es Salaam. He will also be the chief guest at the symposium, and thereafter they move to Chato, that is in northern Tanzania, where he will also be launching a school that was built with his help, and also, yes, visiting the area, the place where the fifth president of the Republic of the United Republic of Tanzania was buried, the late Dr. John Pombe Magufuli. So that is how so far, that is what the program is like between today and tomorrow, of course, when he will be concluding his two-day state visit. Yes, among the people that were actually at the Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Airport to receive him is the Uganda's ambassador to Tanzania, His Excellency Kabonero, or Uganda's High Commissioner to Tanzania, His Excellency Kabonero, and then also is Tanzania's High Commissioner to Uganda, Dr. Mlima, is also at the airport, that is in Dar es Salaam, among others. Tanzania's Minister of Foreign Affairs is also a part of the delegation that is receiving the president and, of course, the host herself, President Mama Suluhu Hassan, also is at the airport, as actually you can see. So shortly, of course, the president and the host, the President Museveni and his host, yeah, will be talking, yes, to us, and we shall actually be bringing you live their communication, and perhaps where it is in Swahili, we shall have to transcribe it, or we shall have to interpret it in English so that everyone can get to get the information that is being. So we bring you live this broadcast in partnership with TBC, that is Tanzania Broadcasting Corporation. Now, as you can see, there is entertainment at the airport, and we take you to where the entertainment is, and that is part of the reception of President Yoweri Museveni in Tanzania.
Naam, mtazamaji, taratibu hivyo vikosi vijeshi vikitoka kwa heshima kabisa mbele ya mgeni Rais Yoweri Kaguta Museveni, lakini vile vile Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Samia Suluhu Hassan, taratibu kabisa vikisindikizwa vile vile kwa shangwe na nderemo kutoka kwa watu ambao wamefika katika eneo hili kwa ajili ya kumpokea kiongozi huyu kutoka Jamhuri ya Uganda. Na mara baada ya tukio hili kukamilika ni kwamba viongozi wote hawa wawili watatoka katika uwanja huu na kuendelea na shughuli zingine, hususan kuelekea Ikulu ambapo watakuwa na mazungumzo ya faragha na baadaye mazungumzo rasmi. Na taratibu kabisa hivi sasa Rais
And any time from now, President Yoweri Museveni and the host will be talking to us briefly, then before they can head for the next program.
mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na viongozi wengine waandamizi wa serikali wakiwemo mawaziri, lakini vile vile viongozi wa ulinzi na usalama. Ikumbukwe tu Rais Yoweri Kaguta Museveni si mgeni sana nchini Tanzania. Alisoma chuo kikuu cha Dar es Salaam hapa na anatajwa kuwa ni mwanamajumui wa Afrika miaka hiyo wakati yeye akisoma katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Inatajwa kwamba alianzisha chama cha wanafunzi kilichoitwa University Students African Revolution Front, ambacho hiki basi kilitajwa kwamba kilisaidia kwa hali na mali kupambania uhuru wa Msumbiji, kikitoa michango yake mbalimbali. Na sasa Rais Museveni akisogea karibu kabisa na kikundi kile cha ngoma cha JKT Mgulani, na ngoma hiyo unayoisikia hivi sasa kutoka katika kikundi hicho kinaitwa, ngoma inaitwa Limpango, ni ya kabila la Wanyiha kutoka kule Songwe. Pengine nikuache upate burudani hiyo kidogo mtazamaji. Naam mtazamaji, hivyo ndivyo basi shughuli katika uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere Terminal 1 inavyokamilika kwa burudani hizo za ngoma pamoja na matarumbeta zikiendelea. Wakati huo viongozi wote wawili punde tu wataungana katika msafara kuelekea Ikulu ya Dar es Salaam kwa ajili ya mazungumzo ya faragha, lakini vile vile taarifa zilizopo ni kwamba watakuwa na mazungumzo rasmi na watazungumza na waandishi wa habari na TBC kama ilivyo ada, kweli na hakika itakuletea kile ambacho kitakuwa kiendelea katika Ikulu ya Dar es Salaam katika pale ambapo viongozi hao wote wawili watakapojitokeza mbele ya waandishi wa habari. Lakini nikwambie tu kutakuwa kuna lile kongamano la kibiashara likiangazia hasa lile bomba la mafuta kutoka Hoima kuelekea bandari ya Tanga pale Chongoleani, ambapo mikataba tayari imekwisha sainiwa. Hivyo hapo kesho basi tutakuletea kile ambacho kitakuwa kikiendelea. Lakini ni mradi mkubwa huu ukihusisha Tanzania na Uganda, ujenzi wa bomba la mafuta ambalo lina urefu wa takriban kilomita 1445, utakuwa ukisafirisha mafuta ghafi kupitia Tanzania, na bila shaka Tanzania iliaminiwa kupitisha mafuta hayo ghafi kutoka Nchini Uganda kijiografia pamoja na sifa zingine za kisayansi, lakini zaidi sana ni uhusiano mzuri ambao umekuwepo kati ya Tanzania na Uganda.
Yes, stay tuned to UBC TV and yes, bringing you live the reception of President Yoweri Museveni at Dar es Salaam, that is at Mwalimu Julius Kambarage International Airport. While at the airport, he actually is, well at the airport, yeah, he was also, among others, received by the leaders of University Students Liberation Front. It should be remembered that while President Yoweri Museveni at the University of Dar es Salaam was one of the leaders of such organization, of the organization, so much that he was among the student leaders that actually were taken to Mozambique to participate in the liberation of Mozambique. Still, President Yoweri Museveni, among others, was received by the regional commissioner of Dar es Salaam. And also we see that he's on a 3 days state, 3 days official visit to Tanzania, where he, among others, he will be the guest of honor at a symposium, of course, an oil and gas symposium, Uganda and Tanzania oil and gas symposium, that is aimed at attracting the private sector to participate in the development of this sector. He will also be touring the project of the construction of a modern railway that is in Dar es Salaam, that is the SGR. And we also see that from there he will be heading to Chato, where he will be launching a school that was built with his help. And later, of course, he will be also going to visit the former president of Tanzania's home area in Chato, where he was buried. So that is part of what the president is actually will be doing. And as you can see, the President Yoweri Museveni and the host, that is Mama Suluhu Hassan, by the time, yes, TBC and UBC signed off from the airport, he was actually heading to State House, where he is actually expected, yes, to have bilateral conversations or perhaps dialogue with the host aimed at strengthening the cooperation between Uganda and Tanzania. For now, I thank you for keeping on UBC TV, and we shall be bringing you more and more of what is happening as President Yoweri Museveni embarks on his 3 days visit to Tanzania. Of course, part of the symposium will be covered, and yes, the visit to the standard gauge railway will also be covered, and all that we shall bring you live here on UBC TV. Then, of course, lastly, as he goes to Chato still, yes, UBC in conjunction with TBC, we shall be bringing you and updating you on these developments. For now, Amanda Kola Mazima, thank you for keeping on UBC TV.